Julai mwaka 2013 akiwa chipkizi kabisa, beki Shomari Kapombe, taona picha yake hapa, tutaweka picha yake Shomari Kapombe. Alikuwa bwana mdogo kabisa. Alikwenda Ufaransa kujiunga na klabu ya daraja la 4 AS Cannes, akatokea Simba ambako baada ya nusu mwaka mambo yakamshinda na kurejea nyumbani akasaini Azam FC. Na hapa tunaye Dennis Kadito, Mtanzania anayeishi Uholanzi ambaye alikuwa nyuma ya safari ya mchezaji huyo. Dennis Kadito, habari za siku niseme kwa ujumla, manake tuli chat juzi, lakini kabla ya juzi nakumbuka mara ya mwisho tumechat ilikuwa ni mwaka hapa, sawa sawa, unakumbuka tunatumia hii picha
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
ndio mara ya mwisho tulichat ilikuwa ni mwaka 2020.
Okay. Sawa sawa.
Sawa eh?
Mhm.
That's a very big story. Story nzuri sana behind this picture.
Mm.
Mtazamaji, nyuma ya picha hii kuna story tamu kweli kuisikia, yenye kufurahisha kwanza kuhusu huyu kijana na kazi anayofanya Kadito, lakini yenye kusikitisha na kuhuzunisha juu ya wachezaji wa Tanzania. Is it?
Kweli. Mhm. Yeah.
Sawa. Sawa, vizuri. Huko ulipotoa picha ya hii kuna picha ya Shomari Kapombe pia. Naomba tuone picha ya Shomari wa mwaka 2013. Sadakta, huyu ndo Shomari Kapombe wa mwaka 2013, na hapo alikuwa na William Gallas. Gallas ni Mfaransa ambaye aliwika kwenye ile unbeaten Arsenal, si ndio?
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Alikuwa na Shomari. Sasa walikuwa wanacheza nafasi moja sasa.
Hapa hapana.
Huyu alikuwa mwalimu. Anasema yani
Timu moja yani.
timu moja. Huyu alikuwa ni kocha.
Ndio, ndio. Hapana, alikuwa
Anacheza
kipindi hichi nadhani alikuwa amerudi nyumbani kwa sababu alikuwa amemaliza kipindi chake Arsenal muda mrefu.
nyumbani. Aha.
Nadhani alikuwepo pale anafanya mazoezi.
Mazoezi.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Story tamu sana na nafikiri kwa vijana wetu wazao mwaka 2000 miaka hii ya harakati bado kuna mambo labda yaliwapita wapita kidogo, basi kuna la kujifunza hapa. Dennis, nikusalimie tena, habari za asubuhi.
Ndio, ndio.
Wewe kwa sasa hivi unaishi wapi?
Safi kabisa. Naishi Uholanzi.
Uholanzi.
Ndio, ndio.
Tangu lini unaishi Uholanzi?
Nimezunguka zunguka kidogo. Nihamia Uholanzi mwaka 95.
95.
95 nikasoma pale miaka miwili.
Mwaka 95 ndo Salum Sazi anazaliwa. Tuendelee.
Salimu sasa, okay.
Ndo anazaliwa 95.
Yeah, form 5, form 6. Alafu nikachukua mwaka mmoja off nikaenda Uingereza. Kwa hiyo nikawa Uingereza tokea 98 mpaka 2010.
Ndio, ndio.
Nikarudi tena Uholanzi. Kwa hiyo nimekuwa naishi kati ya Uingereza na Uholanzi.
Na Uholanzi.
Ila Uholanzi nipo tangu 2010 mpaka sasa hivi.
Sawa sawa. Na kwa hapa nyumbani wewe ni mtu wa wapi haswa?
Mimi mtu wa Mwanza.
Mwanza. Mwanza kubwa, Kisesa.
Nimezaliwa Dar es Salaam, ila nimekulia Mwanza ndio nyumbani.
Ndio.
Nimeishi Bugando, nimeishi Samilo, nimeishi vijijini. Kwa yani mi kote tu.
Vijijini, sawa sawa.
Ndio, ndio.
Unafahamu Kabole? Kabole Kahungwa Jacob.
Nafahamu sana.
Mshikaji wangu sana, mdogo wangu yule.
Okay. Tumecheza naye Yoso yule.
Asa mimi yule alikuwa kesi mpira utotoni yule. Utotoni alikuwa kesi mpira. Kabole sisi tunampita pale, Kahungwa amekaa kwenye ngazi, tunakwenda Nyamagana kucheza.
Ndio, ndio.
Yeye hachezi mpira.
Okay.
Alikuja kucheza after primary level nafikiri.
Ndio, ndio.
Ile primary yote Kabole alikuwa hachezi mpira.
Okay.
Kuna watu hawa wawili mimi nashangaa walikuja baadaye, nakuja nashangaa tu wanacheza mpira. Kabole na Shauri. Hawa Yoso hawakucheza hawa. Hawakucheza kabisa, mimi nakwambia. Kabole na Shauri.
Sisi tulikuwa tunacheza nao kwa sababu yeye ninavyokumbuka alikuwa Nyamagana ya Mchopa.
Akiwa amecheza Simba wote unajua. Timu ya Mchopa, mzee Mchopa.
Ndio. Mzee Mchopa.
Baadaye sana walienda. Walienda baadaye, mimi nakwambia.
Sawa sawa.
Kabole
Basi kwa hiyo sisi tulikuwa tunacheza nao mechi na yeye namkumbuka kwa sababu kwa umri wetu alikuwa kidogo mrefu.
mrefu, alikuwa na height nzuri.
Yeah.
Sasa alikuja Simba hapa midfield, kuja na Matola walisaidia pamoja.
Okay, mimi unajua sikujua kwa kipindi hicho nimeshaondoka Tanzania.
Usha move on.
Alafu wakati huo hamna TV. Unajua kama sasa hivi unaweza ukafuatilia Azam TV.
Azam TV imeleta mambo.
Yes, yeah.
Sawa.
Ndio, ndio.
Tumeona umekulia Mwanza na nini, na umesoma huko Mwanza, sio shule za Mwanza.
Ndio, ndio.
Sawa.
Ndio, ndio.
Shule zipi Mwanza? Angalau watu wawe proud. Unajua kwa mfano mimi nikisema mimi nimesoma Hapa nimesoma Nyamagana, hapa Mwanza nimesoma Nyamagana Mwanza, nimesoma Mgulani hapa, umeona bwana, nimesoma Rutabo, watu waliopita na huko wanajisikia, sio?
Ndio. Sawa sawa.
Ehe.
Mimi nimezunguka kidogo. Nimeanza primary school Mlimani, Mlimani Primary School, iko Bugando, iko Bugando Mwanza.
Ya hapa.
Baada ya hapo nimesoma Bukumbi, Bukumbi kijijini huko. Kama mnasikia kule wanakojenga daraja lile la Busisi, basi huko huko. Nimesoma Nyanza,
Nyanza, shule ya mjini sasa hiyo.
shule ya mjini, shule nzuri sana kipindi hicho. Alafu baada ya hapo nimesoma Isamilo International School, ya.
Isamilo. Okay.
Iko Isamilo huko.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Vizuri. Na wewe ni wakala wa wawekezaji uliosajiliwa kupitia TFF au
Ndio. Hapana, chama cha mpira cha Uholanzi, KNVB, yeah.
cha Uholanzi? Okay.
Ndio, ndio.
Tulikuwa tunazungumza story ya Kapombe. Kuna picha ya Kapombe ililetwa hapa.
Ndio. Ndio.
Sawa. Wakati natoa introduction yako nilisema ulikuwa nyuma ya Kapombe.
Ndio.
Hebu tupe historia wewe na Kapombe ilivyoanza na ilivyoisha.
Okay. Kapombe. Unajua mwaka 2012 ndio nilifanya mtihani chama cha mpira cha Uholanzi, nikapata baji yangu
Ya FIFA agent.
ya FIFA, kama agent. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilichokuwa mawazoni kwangu ni kuja nyumbani Tanzania, nione nawasaidia vipi wachezaji.
Nyumbani.
Wakati nipo likizo nikawa na rafiki yangu mmoja, nikawa namueleza ninachotaka kufanya. Akasema nataka nikuintroduce kwa mtu mmoja ambaye yuko makini sana. Kwa hiyo nikawa introduce kwa Coach Mash. Yeah, Coach Mash nikakaa naye, nikaongea naye, kubadilishana mawazo, tuka click sana. Nilimpenda sana Coach Mash. Sasa na yeye alikuwa pia timu ya taifa. Sasa kipindi hicho nadhani ilitokea Kapombe, nikawa recommended kwamba kuna mchezaji mzuri sana anaitwa Kapombe.
Kijana mdogo.
Nadhani kipindi hicho hicho alikuwa amechaguliwa kuwa best, nadhani best player ama chipukizi, yeah, kitu kama hicho.
Mchezaji bora wa msimu. Nakumbuka ile tuzo.
Yeah. Kwa hiyo contact ilitokea vipi sikumbuki vizuri, ila nilipata kuongea naye nikamwomba nimrepresent, haikuwa issue, elewa. Hapo hapo nikawa namfuatilia Msuva, na yeye niliongea naye pia Simon Msuva, pia nikaongea na Ngasa, Alfred Ngasa, yeah. Eventually issue ya Msuva ikapotea potea, nadhani kulikuwa na issue ya viongozi walikuwa na convince Yanga asisign na mimi, kwa hiyo ikaisha hivyo hivyo.
Yanga tena.
Ila Kapombe ndio tukaanza kufanya kazi na nikakutana na mtu ambaye alikuwa anamsimamia mshauri wake, kwa sababu alitokea Molo Kids.
Molo Kids. Sio Madundo profesa?
Alikuwa Madundo, Profesa Madundo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikawa na contact naye, basi tukalink. Unaona? Na kipindi hicho hakuna material. Yaani mtu unamuomba material, video hamna.
Hamna ligi haionyeshwi.
Unaelewa?
Sawa sawa.
Nikasema ngoja mimi nichukue risk. Nita invest mimi mwenyewe, nitamleta Uholanzi, alafu nitamuintroduce kwenye teams. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ni risk. Nilifanikiwa kuminvite, akaja, nikamweka katika mazingira ambayo akawa anafanya mazoezi, namwangalia na walimpenda sana. Sasa wakati amefika tu Uholanzi akanipatia CD, kwa sababu nilikuwa nimeomba sana kwamba bwana naomba highlights zako nini, akanipatia CD. Nipatia ile CD ni dakika chache tu, lakini kaonyesha vitu kwamba yuko vizuri sana.
Yuko vizuri.
Mimi hapo sijamuona live, unaona. Basi kuna trip moja tulifanya tukaenda kwenye klabu moja inaitwa MVV. Nikaongea na viongozi fulani nikawapatia kopi ya CD. Walikuwa na mtindo wa kuchukua wachezaji vijana kutoka Nigeria kwa mfano, na walitengeneza hela nyingi sana kwa process, wanachukua mchezaji ajulikani alafu wanamuuza. Tukarudi tukawa tunaendelea na mazoezi. Sasa nina ndugu, nina mchezaji ambaye nilikuja kumsimamia baadaye, lakini pia akawa ndugu, anaitwa Jacob Mlenga. Alikuwepo pia agent wake kipindi hicho. Anaishi Ufaransa, kwa sababu Jacob Mlenga ameanzia Ufaransa. Tukawa tumekaa tunakula nini nini, tukawa tuna discuss, akamwona Kapombe kwamba nani huyu? Kwa hiyo nikaelezea Clip yote, kaonyesha clip. Sasa kuonyesha ile clip, yule agent alivyoiona akasema, "Ah, ngoja tuongee na Ufaransa." Unaelewa? Yaani chap chap tu ameona akasema okay. Simu ikapigwa Ufaransa, Cannes, wakawa interested kumuona. Basi baada ya siku chache tukasafiri tukaenda Cannes. Yeah. Kilichotokea pale Cannes, alicheza mechi moja, kwanza alifanya mazoezi, alafu akaja kucheza mechi. Katika hiyo mechi, kwa sababu waliniuliza anacheza position gani, nikamwambia right back, lakini anaweza kucheza center back na anaweza kucheza midfield.
Midfield.
Unaelewa? Katika hiyo mechi moja, kama nakumbuka vizuri, waanza na right back, afu akamhamisha akamweka midfield, akamweka center back, wakampenda sana. Sawa. Mimi mwenyewe nimecheza midfield. Unaelewa? Lakini kwa hiyo na observe mambo ambayo kwa mfano mimi nilikosa ama nilijifunza, kwa hiyo najua vitu vinavyotafuta kwa midfield. Kitu kimoja nilichoona kwa Kapombe ni kwamba anaweza kucheza, lakini alikuwa hatumii shingo yake. Mara nyingi midfielder lazima utumie shingo yako. Yani constantly unakuwa unaangalia. Of course na wachezaji wengine lazima utumie shingo yako, lakini mara nyingi midfield. Kwa hiyo nikawa namwambia bwana, kuna vitu hivi na hivi improve, lakini walimpenda sana. Sasa pale Cannes pia kukawa na mascout wengine wanakuja kumwangalia, wakiwepo wa Nice. Nice iko ligi kuu. Unaelewa? Wote wakawa wamemkubali. Wakasema wale Nice wakaomba, wakawa wasiliana, wanasema huyu tunampenda, lakini tunataka tumweke second team. Maslahi yanakuwa madogo sana. Unaelewa? Tukashauriana, hata yeye nilimwambia. Basi eventually tukaamua aingie Cannes. Akacheza Cannes, walimpenda sana. Yeah. Sasa katika kwa jinsi nilivyompeleka ni kwamba niliminvite, sio club iliyominvite. Na ili uweze kuishi pale unapata work permit. Kukawa na process ya work permit. Unaelewa? Kwa hiyo nikaachia club, kampatia makaratasi kwamba unaweza ukacheza, unaweza ukaishi, ukafanya kila kitu bila wasiwasi, una makaratasi. Ila work permit tunaifanyia kazi. Unaelewa? Condition iliyopo ni kwamba sasa hivi usisafiri kutoka nje ya nchi, kwa sababu ukitoka nje ya nchi sasa hivi process inaanza upya.
Inaanza upya.
Yeah. Sasa ndio issue ikaja hapo. Hiyo issue moja. Issue ya pili, kabla hujapata makaratasi yote, ina maana huwezi ukafungua bank account. Unaona? Kwa hiyo akamwambiaje, mshahara wako upo. Ukiwa na mahitaji yote njoo ofisini tunakulipa, una sign. Unaelewa? Na alikuwa anakaa kama kambi, chakula kipo, nini, kila kitu kipo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna kitu cha kumzuia maisha yasiendelee.
Na mshahara wake ulikuwa ni shilingi ngapi Cannes?
I mean, siwezi nikaongelea, lakini ilikuwa mzuri kuliko Of course.
wa Simba.
Of course.
Kuliko alikuwa analipa Simba wakati ule.
Yeah, of course.
Okay.
Yeah. Kwa sababu kulikuwa na, tuseme ilikuwa si chini, yani unaangalia cost ya kuishi ambayo ilikuwa anapoishi wana makato yake. Lakini kulikuwa na cost ya
Means after bills alikuwa anabaki na wastani fulani.
Yeah. Tuseme kila kitu ukiangalia mahesabu yalikuwa yanakuja kama euro 5,000 6,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Yeah. Lakini sasa zimekatwa tofauti tofauti, alafu kuna taxes. Unajua mchezaji kama haelewi taxes, kule lazima ulipe tax.
Hiyo Asman China alimuumizaga sana hiyo, alirudi Bongo dakika moja.
Unaelewa? Yeah. So kitu ambacho ni tofauti ni kwamba mchezaji unavyoenda pale haujulikani, mara nyingi Ulaya hakuna ile signing on fee. Unaelewa? Unajua signing on fee inawachanganya wachezaji wengi sana. Mchezaji kama hujulikani ama huja approve timu ikakufuata, ni vigumu kupata signing on fee mwanzoni. Hicho kitu lazima umuelezee mchezaji. Sasa timu ya taifa akamuita, akamwambia usiende.
Walimuita mechi na Zimbabwe, sio kipindi ambacho ilikuwa ndo hataki kutoka.
Hataki kutoka. Akamwambia usiende, kila mtu anamwambia usiende. Na kulikuwa na mchezaji mmoja anatoka Rwanda, alikuwa washikaji kwa sababu alikuwa anaongea Kiswahili, kwa hiyo wanaelewana. Akamwambia usitoke, na yeye mwenyewe akamwambia kabisa usitoke. Basi sasa sijui kulikuwa na timu zinaongea naye, afu labda hakuwa ile experience.
Interested.
Hakuwa interested kubaki kule au alikuwa ulinotice nini kwake?
Unajua ukitoka hizi timu kubwa hapa Tanzania, Simba, Yanga, unajulikana. Na nimeona wachezaji kwamba unaweza ukatoka mtaa ukaishi maisha bila kutumia mshahara wako. Unaelewa? Wewe ni superstar. Ukienda kule hamna mtu anakujua. Unaelewa? Nadhani unavyoenda kule unakuwa kama nobody. You have to build yourself, jitengeneze. Nadhani psychologically hiyo pia inaweza kama affect mchezaji kama yuko tayari. Kwa hiyo hicho kimoja. Cha pili nadhani financial issues, ile kwamba kuna timu wanakuwa wanamwambia bwana njoo huku tutakupatia labda signing on fee $50,000. Kwa hiyo mtu labda mawazo yako anakuwa anafikiria hapa baadaye ya mbele.
Ndio.
Unaweza usipate hii $50,000 sasa hivi ukavumilia, baadaye ukapata nyingi.
Baadaye ukapata nyingi. Na unaweza ukaiacha ukajuta, sababu mpira kuna ajali, kuna kuumia, alafu ukajuta ukanyiliacha ile hela ya Azam.
Ndio. Yeah. Kuna risk zake. Na mara nyingi nikikutana na mchezaji namwambia kuna hizi options. Unaweza ukatengeneza hela sasa hivi ama unaweza ukasafa ufanye kazi kwa bidii ili baadaye zikaja, lakini zote ni risk na kuachia wewe. I can only advise. Unaona? Basi sasa akarudi, alivyorudi sasa,
Alirudi vipi wakati wewe ndio ulikuwa uko naye, kila kitu ni wewe, dokumenti zake, au ilikuwaje?
no. Sishikilii documents zake. Yeah, siwezi nikashika, alikuwa nazo yeye mwenyewe.
Okay.
Ni kwamba walimtumia.
Ticket.
In fact hakumtumia. Kuna kiongozi mmoja wa TFF alitia aibu sana. Aliwasiliana, sitaji jina.
Usimtaje tu jina.
Aliwasiliana na Kans akamwambia bwana mlipieni ticket tutawarudishia. Unaelewa?
Dennis bana.
Akalipia.
Umesema ile moja la kisomi sasa italitia aibu sana.
Eh?
Haya,
Akalipia. Aliniuliza mimi nikampotezea, lakini akauliza wale timu, akarudi. Unaona? Alivyorudi alikuwa na nia ya kuja. Unaona? Ticket ikawepo kwa KLM. Akaenda airport, kufika pale ilikuwa ana connect Nairobi. So kwanza sijui alikosa flight moja.
Ya kurudi Afrika.
Nikanunua ya kurudi, no, ya kurudi Europe.
Yaani baada ya kurudi Ufaransa.
Nikakata tiketi nyingine. Akaenda airport, kufika hapa wakamzuia.
Nani sasa hao?
KLM. Unaelewa?
Ndio.
Alipita kila mahali nadhani KLM wakamzuia.
Kisa?
Kwa sababu karatasi ilikuwa hamruhusu tena kurudi, lazima apply visa upya.
Apply visa upya.
Yeah. Sawa, nikajaribu kitu kimoja. Kuna mtu mmoja ambaye tulikuwa tunafahamiana naye. Tukafanya manuva, akaweza kupata flight kwenda Nairobi. Kufika Nairobi sasa ndio akarudishwa. Kwa sababu karatasi hazikuwa sawa. Ndio tukaanza process mpya ya visa. Unaona? Vitu ambavyo tunge avoid asingefanya hicho. Sasa katika ile moment, ule muda wa kusubiri, yeye anafikiria timu haishughulikii kule labda, alafu watu wanamwekea hela mezani. Akasaini.
Azam FC.
Nikamuuliza Kapombe, vipi? Mbona unafanya hivi? Akasema bwana, kama kutoka nitatoka tu, nitatokea huku huku Bongo.
Mimi nitatoka tu.
Unaelewa? Nitatoka tu. Nikamwambia hamna tatizo.
That's easy like that. Yeah.
Nikamwambia hamna tatizo. Kwa hiyo akaendelea. Nadhani mawasiliano yalikatika tu.
Tika hapo. Okay, that's nice story. Hiyo ni chapter 1, story about Kapombe. Turudishe picha ya Shomari hapa Kapombe. Na tutapenda kuona picha za Kapombe zote ambazo zipo kwenye folder lako. Alafu tena kwenye chapter 2 ni picha nyingine tutatazama hapo. Tutaona picha ya Shomari hapo. Hiyo hapo ndo kazi, si ndio? Kama kuna picha nyingine ya Shomari tuione Shomari wa mwaka 2013, young boy bwana. Alikuwa na msimu mmoja miwili ya kucheza Simba. Na sasa tuende kwenye ile picha ambayo ilituonyesha mara ya kwanza ya Yusufu akiwa ewa. Story about this boy. Hebu ianzie. Huyu kijana hapa ilikuwa ni wapi? Ilikuwaje kwaje? Story. Anaitwa nani huyu kijana kwanza?
Huyu Yusuf Ndayishimiye.
Ni Yusuf Ndayishimiye.
Huyu anatoka Burundi.
Anatoka Burundi. The story hizo ulimchukua kutoka klabu gani pale Burundi?
Aigle Noir.
Aigle Noir mwaka 2020 ukampeleka Belgium.
Yeah. Hapana.
Belgium.
Hapana.
Uturuki.
Uturuki.
Kwanza safari ulisema unampeleka Belgium.
Ah.
Okay, sawa, ulimpeleka Turkey.
Turkey.
Okay, na huko Turkey alipofika?
Kwanza labda niseme nilimuonea wapi.
Ndio.
Huyu nilimuonea Mwanza.
Ndio. Kwenye nini?
Kuna wakati ule sasa Mbao imepanda daraja. Maana sisi nilikuwa involved na Mbao.
Ndio, ndio.
Niwaletea kocha Etienne.
Ehe.
Sawa.
Ehe.
Wakati tuko Mwanza, hii timu ikaja Mwanza friendly matches. Walialikwa na nadhani timu ya nani chama cha mpira Mwanza.
Kumradhi, kuna mtu mmoja anatutazama hapa. Sawa, huyu mwamba aitwa Frederiki Mloe.
Ndio.
Anasema bro, vipi vijana kama Clement Mzize hawezi fanya mambo tukaongeza watoto waongeza nje ya nchi, anamzungumzia mchezaji wa Yanga.
Okay.
Tutakuja baadaye kusilijibu hiyo. Mchezaji wa Yanga umpeleke.
Sawa sawa.
Sawa, ehe.
Sasa
Aigle Noir alikuja kucheza na Mbao Mwanza.
na timu mbalimbali walialikwa nadhani chama cha mpira Mwanza.
Okay. Ndio.
Ndailagija akaniambiaje, Dennis, kuna mchezaji mmoja yuko Aigle Noir. Kamwangalie, ni mchezaji mzuri sana. Naelewa? Nikaenda kuangalia mechi ya kwanza, sio alicheza na Toto. Hakucheza vizuri kabisa. Unaelewa? Nilikutana naye baada ya game, kijana poa kabisa. Game hakucheza vizuri. Nikasema haina tatizo, inatokea mara nyingi. Game iliyofuata ilikuwa dhidi ya Alliance. Uwanja wao kule, uwanja wa vumbi nini. Akapiga mpira. Nikasema huyu mchezaji alikuwa anacheza midfield.
Ndio. Midfield.
Yes. Basi baada ya hapo nikaomba ni represent. Kumomba represent pia mwenye team akanialika Burundi, niende nikaongee nao. Basi nikaenda.
Okay, sawa. Haya, sawa. Mtazamaji, story kuhusu kijana huyu ambaye anaitwa Yusufu Ndayishimiye kule Bujumbura maarufu kama Nyange. Alichukuliwa na Kadito mwaka 2020 kutoka Aigle Noir, akampeleka Yeni Malatyaspor ya Uturuki. Kule akacheza mechi 27 akafunga magoli 3 midfield huyo.
Msuli.
Msimu uliofuata akajiunga na Istanbul Basaksehir 21 mpaka 2023 ambako katika mechi ya 58 alifunga magoli 5, na kuanzia mwaka huu 2023 yuko Nice ya Ufaransa na tayari ana mechi 5 amecheza pale Ufaransa. Kijana ambaye alimkuta Mwanza anacheza timu ya Aigle Noir ya Burundi. Sasa anacheza ligi ya Ufaransa, anakula mpunga mzuri. Hapa ndo wakati yuko Turuki, yuko na Ozil, unamfahamu yule wa Arsenal. That's the story. Picha inaleta habari kubwa. Tumeona picha ya Kapombe alipoanzia, alipoishia, na Kapombe anasema mimi nitatokea huku huku. Jibu nalo yeye mwenyewe. Kijana hakujali hela, hakujali maslahi, akaenda kuriski. Sasa hii Nice Ufaransa, anakula mpunga mnene, anaishi maisha mazuri. Huyu hapo kijana, hapa alikuwa Uturuki. Huyu ndo kale katoto ulikaona kako na Dennis Kadito.
Naomba nirekebishe kitu kimoja.
Ndio.
Sio mimi nilimpeleka Yeni Malatyaspor wala Ufaransa.
Ndio.
Mimi nilimpeleka Galatasaray mara ya kwanza kabisa.
Ndio Galatasaray. Okay.
Kwenda Galatasaray hakufanikiwa.
Ndio.
Alicheza vizuri, lakini sasa kukaa na mechi siku ya mwisho, kukaa na mechi ya under 23 walicheza dhidi ya Fenerbahce.
Okay. Ndio.
Kukaa na viongozi mbalimbali wa first team, walikuja makocha, tena kulikuwa na makocha wa Uholanzi pale. Wakatoa assessment. Hakucheza vizuri, maana mimi mwenyewe niliona game. Unaona? Basi baada ya hapo ndo akarudi, wakasema tutamuita ndani ya miezi 6. Lakini kawaida watu wakikwambia tutamuita tena unakuwa na wasiwasi kwamba kitu hakijaenda vizuri.
Ndio, ndio.
Baadaye nikampeleka Eastern Europe. Kuna timu moja ilikuwa, nimesahau nchi, Lithuania.
Lithuania.
Lithuania. Alicheza ndani ya siku moja wakamkubali. Ila sasa terms zao hazikuwa nzuri. Yeye mwenyewe alikaa anaongea na wachezaji wengine akasema bana, wanalalamika maisha magumu, hawalipwi nini. Lakini issue ilikuwa mkataba wa sell on kati ya ofa waliokuwa wanatoa kwa Aigle Noir. Walikuwa hawalipi chochote, alafu wanaambia tukimuuza mtapata 20%. 20% sio tatizo, ila kutomlipa chochote.
Sawa sawa.
Basi baada ya hapo lakini Si mkataba wangu ulikuwa umeisha na yeye, akachukuliwa na mtu akapelekwa hiyo timu ya Malatyaspor. Kwa hiyo baada ya hapo mimi sijajishughulisha naye.
Sawa sawa. Sawa sawa. Lakini how do you feel amefika huko sasa? Kipaji ambacho wewe ndio uliking'amua huko Afrika. Na alikuwa na nia hiyo ya kucheza huko tangu mwanzo, kwa maana angeleta zile nitatoka tu, nitatokea huku huku Burundi, nadhani hata huku asingefika, sio?
Nafurahi. Yeah. Kitu muhimu cha kujifunza hapa, mimi nafurahia sana alipofikiwa. Unajua hii kazi naifanya, mimi kazi yangu ni mhandisi. Unajua football naifanya kama hobby, as a business, lakini kitu kinachonifurahisha kuhusu kufanya hii kazi ni kwamba unapomsaidia kijana anatoka katika maisha fulani, alafu anafanikiwa, anajenga nyumba, anasaidia wazazi, familia, unaelewa? Kwa hiyo nikimwona huyu kijana nafurahia alipofikia.
Kuna mchezaji mwingine wa Tanzania umewahi kufanya naye kazi zaidi ya Shomari Kapombe?
Wapo vijana wengine siingii nao mkataba. Kijana
Kuna wakati ulikuwa unaniomba contact za vijana fulani nakupa, mlikuwa mnafika nao wapi?
ndio.
Unacheka.
Kwanza vijana ambao nimewasaidia, wapo vijana wengine kama Dickson Ambundo, Shiza niliwachukua akiwa wadogo nikawapeleka Uholanzi, kiwango kikawa hakiko juu, lakini bado na kama Dickson Ambundo namsaidia na mshauri vitu vingi.
Hivi Ambundo ile safari yake kutoka Dodoma Jiji kwenda Ulaya ilikuwa ni ukweli ile?
Hapana, hiyo sikujihusisha. Dodoma Jiji kwenda Ulaya sikuwahi kusikia.
Ulaya ya Jangwani.
Sijui story gani yani.
Kwani story gani vipi sasa? Okay, Ambundo sasa hivi ni mchezaji wa nani? Wa kwako wewe, una wewe ndo una manage?
Ndio.
Okay.
Tuko wawili, kuna kiongozi ambaye alikuwa naye tangu akiwa timu za vijana Mwanza.
Yeah.
Yeah.
Mchezaji gani umewahi kufanya naye kazi sasa hivi yuko top league Europe?
Top League, kuna mmoja amestaafu ambaye ni Jacob Mlenga.
Jacob Mlenga, okay.
Anatoka Zambia.
Okay.
Huyo ndio jina kubwa nilofanya nao kazi.
Alicheza timu zipi yeye?
Alianzia Ufaransa, Châteauroux. Hapo simjui. Akaja Uholanzi akatengeneza jina FC Utrecht. Avomaliza hapo ndio akaenda Uturuki. Hapo ndio anamaliza career yake tuseme Uturuki, akaenda China. Toka China akarudi Uholanzi tena.
Wengine
Wengine kwa Europe,
popote tu pale ambako ni kwenye maslahi mazuri.
Okwi, dili la Okwi nilifanya mimi kumpeleka Denmark.
Okay.
Yeah, walinifuata ile timu wakaniomba nimpeleke Denmark. Kuna kwa Afrika Fiston nilimtoa Kenya, Abdul Razak Fiston, kampeleka Mamelodi, hakufanikiwa. Alianza vizuri lakini akaumia mguu, lakini baada ya hapo akapotea.
Nakumbuka.
Then wachezaji wengine vijana, wapo vijana ambao wanakuwa na move around Europe. Unakuta lakini wana struggle ku break.
Sawa sawa.
Madili mengine ni kwamba mtu anakuwa na mchezaji anaomba, bwana, naomba unisaidie kupush huyu mchezaji.
Kuna ugumu gani wa kufanya kazi na wachezaji wa Kitanzania?
Hawajatayarishwa vizuri. Wachezaji wa Kitanzania hawajatayarishwa vizuri. Moja ya vitu ambavyo unaona ni kwamba kuna uvivu fulani, alafu kuna kutojitambua. Uvivu na kutojitambua, yani mentality haiko vizuri. Katika vitu ambavyo mi naangalia ninapotafuta mchezaji napenda kufuata system ya Ajax inaitwa, wameifupisha kwa TIP, inaitwa TIPS, TIPS. TIPS inasimama kwa technique, insight, ama wengine wanaweza kusema intelligence, personality na speed. Unaona? Kuna vitu ambavyo mtu unakuwa navyo automatically. Unaelewa? Kwa mfano speed, personality, yani tabia yako ni kwamba ni vitu ambavyo umezaliwa nazo. Speed unakuwa na physical, yani vitu vya physical aina fulani. Sasa vitu vingine unaweza ukavi-improve, ukavifanyia kazi ukavi-improve. Technique ni kwamba unacheza vipi na mpira, unaelewa? Unaupokea vipi, unafanya vitu gani na mpira. Vitu ambavyo Kwa Afrika, kwa mfano nikifananisha na Uholanzi, kwa Afrika actually tuna advantage sana tukiwa wadogo. Yaani mpaka kufikia miaka 10 hivi unaweza ukamchukua mchezaji wa Uholanzi na mchezaji wa Kitanzania ukaweka pamoja, mchezaji wa Kitanzania akafanya vizuri katika technique. Tofauti ni nini? Tofauti ni kwamba Watanzania bado tuna mtindo wa kucheza mtaani. Ile miaka yani mtu unakuwa free. Uholanzi tofauti yake ni kwamba katika hiyo miaka wanakuwa wanaweka katika timu, wanawapatia freedom wacheze, lakini sio kucheza ile mtaani. Akifika miaka 10 ndio anaanza kufundishwa nani tactics. Unaona? Sasa kwa hiyo technique tuko vizuri. Insight ni jinsi unavyosoma mchezo ambao ndio inakuja kwenye technique. Havifundishwi sisi hapa.
Okay.
Unaelewa?
Sawa. Muda si rafiki, muda unakimbia Kadito. Nataka niambie kitu kimoja.
Ndio.
Yusuf Bakhresa alijaribu, aliwachukua kina Farid Musa, Chilunda, akawapeleka Spain pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku vijana walishindwa wenyewe wakarudi Afrika.
Ndio.
Kwa sasa hivi na wewe pia ulijaribu kwa nani, kwa Kapombe, naye mwisho wa siku safari yake iliishia njiani.
Ndio. Ndio.
Lakini back at the days, ukiondoa ku stori za Kasim Manara na Sande kufanikiwa kucheza Europe, lakini wapo kina Athman China, kina Edbilu Nyamila walipelekwa pia na wao Europe, ama walikwenda Europe wakashindwa wakarudi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Apart from hayo, homesick imekuwa kama kitu kingine kinachotajwa kwa wachezaji wetu kwamba wameshindwa kuufaulu mtihani huo wa homesick.
Ndio. Ndio. Ndio.
Psychologically, what we supposed to do kutibu haya maradhi?
Sasa ndio hicho kama kitu nilichokuwa najaribu kueleza kuhusu hiyo tips. Kwanza kama nchi inabidi tuwe na mfumo, tuwe na yani football DNA. Sisi tunataka kucheza mpira wa aina gani? Unaelewa? Chukulia mfano Uholanzi. Uholanzi system yao ni 3-4-3. 3-4-3 inaweza ikabadilika system ikawa vyovyote unavyotaka. 5-3-2, si ndio? Au vyovyote, lakini wanaanza na 3-4-3. Hiyo ni timu zote nchi nzima zinatumia tangu wakiwa watoto wadogo. Unaweza katika klabu yako uka switch kidogo ukacheza system tofauti, lakini ni kwamba mchezaji akitoka timu fulani ukamleta timu ya taifa ya vijana, anajua acheze vipi. Na system yao inafanikiwa kama wachezaji wote kama una the right players. Ukiwa huna right players haifanikiwi. Tunatakiwa tuanze grassroots, tunatengeneza wachezaji vipi? Unaona? Ukishamaliza hapo sasa ndio unajenga kuelekea juu. Makocha pia lazima tuwafundishe makocha. Hatuna makocha wa license A. Burundi wana makocha wa license A wengi kuliko Tanzania, na Tanzania ni nchi kubwa. Unaelewa? Tukishamaliza vitu hivyo sasa ndio nakuja kwenye vitu vya saikolojia. Unaelewa? Lakini wachezaji pia wana njaa ya mafanikio, lakini hiyo njaa ni ya maneno.
Sio vitendo.
Lazima uwe na njaa ya kufanikiwa na ufanye kwa matendo. Mentally, psychologically wachezaji wa Kitanzania hawako tayari. Maisha ya Tanzania ni mazuri ukifananisha na nchi zingine za Afrika. Unaelewa? Wana relax, ni jinsi tulivyo yani Watanzania. Lazima uwe na njaa.
Sawa. Mbwana Samatta anaelekea ukingoni.
Ndio.
Ndoto za Msuva kucheza Ulaya nadhani hata yeye mwenyewe atakuwa ameshaanza ku give up.
Ndio.
Thomas Ulimwengu naye alipofikia ndo Mungu amemwandikia.
Ndio, ndio.
Tuna wachipukizi Kevin John yuko pale Genk B na Novatus Dismas yuko Zulte Waregem, zote za Belgium.
Ndio. Ndio.
Unaona nini kwa hawa makinda? Na sio makinda, hapa ni average, sababu ndio age ya kucheza mpira kwa wao. Make huyu Kevin sasa ni almost 20.
Ndio.
Na huyu mwingine Novatus ni same age I think.
Ndio.
Unaona nini kwa hawa vijana?
Kevin namkubali sana. Kevin John namkubali sana. Sasa sijui anaendelea vipi, nadhani yuko team B ya Ubelgiji. Nadhani wanamrate juu sana. Lakini kwa umri huu inatakiwa amesha break kwenye first team.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo challenge.
Challenge kweli.
Yule mwingine simwangalii sana,
Anacheza Premier League Jupiter.
Najua yuko Waregem. Lakini sijaona game zake kujua anaendelea vipi. Lakini kuna mchezaji Ambaye nimekuja hapa likizo, nimekuja lakini kumshughulikia mchezaji. Anakwenda Ubelgiji majaribio.
Nani huyo?
Siwezi nikasema sasa, tusubiri kidogo. Unaelewa?
Bwana, unajua hicho kipindi kikubwa sana Sports AM bwana. Break your news bwana.
Subiri tumalize process tafadhali.
Ulikuwa unamwangalia jana pale uwanjani? Juzi kwenye ile mechi ya juzi alikuwepo uwanjani?
Alikuwepo, anacheza.
Anacheza. Okay, nishamjua.
Yeah. Okay. Kwa hiyo tuko katika process. Ni mchezaji ambaye nilikusanya material, sikuhangaika kumuuza, yani ku convince club. Nimeonyesha mascout, mimi mwenyewe jinsi alinitafuta mwenyewe mchezaji. Na sikumjua. Unaelewa? Na mtu aliyemleta kwangu nikamuuliza, bwana nitumie material. Nikachukua, wakati nasubiri nikaingia YouTube, nikatafuta, nikatafuta, nikakutana na magoli matatu, mawili au matatu. Nikampigia simu mara moja yule mtu, nikamwambia bwana, huyu ni mchezaji. Unaona? Basi nikaspendi siku kadhaa kukusanya material yake, nikaanza kuonyesha.
Haya, all the best. Kuna mchezaji katika mechi kati ya Kagera Sugar na KMC ambayo ilipigwa juzi pale uwanja wa Uhuru, yupo kwenye rada za Dennis Kadito, anataka ajaribu kumpeleka Europe. Kadito, ningependa tuongee zaidi, lakini kuna watu kwenye bench pale wanangoja kuja.
Yeah. Sawa sawa.
Upo hadi lini hapa?
Mimi hapa nina kama wiki.
Sawa, basi Mungu akijalia, wiki ijayo nitakuja tufanye awamu ya pili ya hichi tunachokizungumza, na zaidi sasa ndo namna gani tunahitaji kufanya.
Ndio.
Sasa hivi tuna viongozi vijana na ambao tumekuwa nao ama wamekuwa, yani tumepita kwenye reli zile, kama naibu waziri Hamisi Mwinjuma ni mtu ambaye amekuwa kwenye mazingira yale, lakini kia kurugenza michezo pale tunaye Ali Mayai, na yeye ni amekuwa mchezaji, amecheza na yeye ashapata mikasa hii ya mpira wa kulipwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna kipindi walimpeleka, ilikuwa ni Chile, ilikuwa ni mwaka 99 nafikiri, walimchukua yeye Abdalla Sabebe na Runyamira wakampeleka sehemu huko sijui Amerika Kusini, South America kujaribu kucheza mpira wa kulipwa.
Ndio. Ndio.
Matokeo haukuwa mpira wala nini, kwa wamepita kwenye haswa hizo. Sasa wanajua na wamekuwa sehemu ya mijadala ya kujaribu kutafuta suluhisho la wachezaji wa Tanzania kutokuwa nafasi Europe.
Ndio.
So next week be prepared, nitakualika tena. Kwa sasa hivi nikushukuru kwa kuja, umetupa story nzuri ambazo zimewafungua wachezaji wengine, especially wa kizazi cha sasa na hata mtazamaji pia.
Ndio.
Humu kuna message nyingi sana humu.
Ndio, ndio.
Baadaye nitasoma, lakini kwanza acha twende break nikawachukue wachambuzi, then promise kama wiki ijayo utakuwa nasi hapa tafadhali, kunako majaliwa ya uzima, sio?
Ndio. Ndio. Yeah. Kwa sasa hivi siwezi nika promise, maana unajua mambo mengi ni
Sawa, Mungu atajalia itakaa vizuri, na bila shaka ukija na utadili itakuwa ishakaa sawa, tutamjua nani ambaye anakwenda na wewe kwenye safari ya kujaribu nafasi mbele yako.
yeah. Sawa sawa.
Shukrani sana. Huyu ni Dennis Kadito, kijana Mtanzania ambaye anaishi Holland na Uingereza kama nilivyosema.
Asante.
Amekuwa akijaribu pamoja na kwamba yeye ni mhandisi kuwasaidia vijana wengine sio tu wa Tanzania bali na ukanda huu wa maziwa makuu, kwa maana shafanya kazi na Mzambia na Mrundi pia ambaye sasa hivi ni mchezaji mkubwa kwenye ligi ya Ufaransa. Mimi Mahmoud bin Zuberi na kwenda break fupi sana kwenda kuwachukua kina Ramadhani Mbwaduke, Kunambi na Nasogeli ya Kilinga.